Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahji ila yawmiddin wa ba'd. Ifuatayo ni tafsiri ya khutba ya Sheikh ya leo ambayo itazungumzia kifo cha mzee wetu Mzee Ali Hasani Mwinyi, Allah amrahamu. Sheikh anasema haikuwa ni uzushi bali ni tukio lililotokea la uhakika la kuondoka kwa Mzee Ali Hasani Mwinyi, Allah amuheke mahala pema. Hakika kifo ni ahadi ya kila mwanadamu, kama ambavyo kifo ni kama vile glasi ambayo kila mmoja atakunywa kupitia hiyo glasi. Na kifo ni mlango ambao kila binadamu hana budi kuingia huo mlango. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itakuwa ni yenye kuonja umauti. Ikiwa hichi ni kifo, hatuzungumzii kifo cha kuondoka mnyama wala mbuzi wala mdudu, bali tunazungumzia kuondoka binadamu. Lakini sio hivyo tu, ni binadamu ambaye alikuwa ana cheo, alikuwa ana hadhi, alikuwa ana heshima na alikuwa ana nafasi. Kisha Shekhe akasema, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, itafika zama watakuwa wanaondoka watu wema, wanafuatana mwema baada ya mwingine. Akiondoka leo huyu, kesho anaondoka mwingine. Kisha baada ya hapo watabaki wale watu ambao Allah tabaraka wa taala atakuwa hawajali chochote, kuonesha kwamba watakuwa ni watu wa kawaida tu, kwa sababu wema wameshatangulia. Sheikh akasema kwamba ni aliyekuwa rais wa pili katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambako alichukua masomo yake ya awali katika mji wa Zanzibar na pia kuchukua masomo ya dini katika madarisi za mji wa Zanzibar. Baada ya hapo akaenda kusoma vyuo vikuu na alivyorudi akawa ni kiongozi kwa kuteuliwa kuwa ni waziri wa mambo ya ndani. Baada ya kuwa ni waziri wa mambo ya ndani, ndivyo alivyokuja kuwa ni rais wa Zanzibar, na baada ya hapo akawa ni rais wa Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tokea mwaka 85 mpaka hadi mwaka 95. Allah tabaraka wa taala kupitia yeye kunayo mazuri ambayo wameweza kufaidika wananchi wa Tanzania kwa ujumla, lakini sio hivyo tu, bali hata Waislamu kwa ujumla wao. Katika mambo ambayo amejaliwa kuyafanya katika kipindi chake ni kuweza kupatikana vyama vingi ambao vimekuwa ni chachu ya kuhamasisha chama tawala kupiga kazi na kuendelea kuisimamia nchi kwa uadilifu na kwa uungwana. Yeye kama yeye, Sheikh anasema hatumzaki, hatumtakasi mtu kwa yoyote. Yani hakuna anayeweza kumtakasa mtu, bali Allah ndiye ambaye anayejua siri ya mtu na faragha yake. Lakini sisi kama binadamu tunadhania kwa vile tuliyoyaona mbele yake na kupitia yeye alikuwa ni mwadilifu, na Allah ajalie awe ndivyo alivyokuwa ni mwadilifu na amlipe katika lile ambalo alilifanya.
Katika mambo ambayo ameyafanya ni kuwapa ruhusa watu kuweza kufanya biashara mbalimbali kwa uhuru, kuingiza vitu kutoka nje na kutoa nje pasipo kuzuiliwa na chochote. Sheikh anasema hivi ndivyo ambavyo tunaweza kumwelezea mzee wetu Mzee Ali Hasani Mwinyi, Allah amrahamu. Hatuna tunachoweza kukisema isipokuwa ni kile ambacho anakiridhia Allah tabaraka wa taala, kwani moyo unaweza ukahuzunika, macho yakatoa machozi, lakini hatutakiwi kusema isipokuwa kile ambacho anakiridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Ni cha Allah alichokichukua, lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta. Alichokichukua ni chake yeye, na pia alichokuwa amekitoa ni chake yeye. Wala naqulu illa bima yarda rabbuna, na wala hatuwezi kusema isipokuwa kile ambacho anakiridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh akatuhusia kunako na kifo, akasema tunachotakiwa kukifanya ni sisi kujiandaa na kukutana na kifo, kwani hii ni safari ambayo kila mmoja wetu katika sisi tutakuwa ni wenye kuienda. Ikiwa ndi hivyo ndivyo, basi inapaswa tujiandae na safari hii kwa mambo yaliyokuwa mazuri, mambo yaliyokuwa mema, ya kumhofu Allah subhanahu wa ta'ala na kuchukua tahadhari kwa kuiepuka yale ambayo Allah ameyaharamisha, na pia kukazana kuingia katika milango ya kheri mbalimbali, ili endapo tutakapokuwa tumeondoka tuweze kutajwa kwa wema, na pia Allah huko mbele tuendako aweze kutupokea vizuri na kutulipa katika malipo ya pepo na kutuepusha na moto wa Jahannam. Huu ni muhtasari mfupi sana wa hutuba ya shekhe. Nimefanya kuchukua nukta na vichwa vya yale maneno aliyokuwa ameandaa, lakini kwa ujumla yeye atakuja kuizungumza hutuba dakika chache zijazo, na baada ya hutuba naweza nikamalizia kama kutakuwa na kipengele ambacho sijakizungumza sasa hivi tutakielezea insha Allah. Kama nilivyowaambia katika kutafsiri hutuba mara ya kwanza, nimefanya muhtasari. Inawezekana kuna vipengele nimeviacha, na kweli kunavyo ambavyo niliviacha, nipende kuvigusia kwa sasa hivi baada ya kuwa amehutubu Sheikh. Katika vipengele ambavyo niliviacha, Sheikh amezungumzia mzee wetu Mzee Mwinyi Allah marhamu alivyokuwa waziri, alijiuzulu kwenye uwaziri kwa sababu ya baadhi ya usalama kwenda kinyume na maagizo na inavyotakikana kutekeleza majukumu na kama sheria inavyowataka.
Baada ya polisi kuwaua watu
Yeye baada ya askari kuwaua watu Shinyanga, akawa ni mwenye kujiuzulu.
Shinyanga.
Ni kitendo ambacho kwa zama ya leo kumpata mtu anaacha tuseme tonge lake kwa sababu kuna watu wameenda kinyume katika nafasi yake ni wachache sana, na hamna isipokuwa ni mtu ambayo ana moyo wa kumhofu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni katika moja ya sifa ya mzee wetu Allah amrahamu. Lakini sio hivyo tu, katika mambo ambayo alikuwa akiyafanya na ambayo sikuyagusia katika kutafsiri mara ya kwanza, ni mtu aliyokuwa anapenda elimu ya dini ya Kiislamu na kuwapenda wasomi wa dini ya Kiislamu. Hili liko dhahiri na liko shahiri. Miongoni mwa watu waliokuwa wanawapenda ni mashehe zetu wa hapa Dar es Salaam, wa Zanzibar, hata wa Kenya, sio tu hapa nchini. Alikuwa anawapenda hata mashehe wa nchi jirani na walikuwa wanakuja kumtembelea. Moja ya masiku niliwahi kufuatana na shekhe wetu, tukaenda kukakutana na mashehe katika nyumbani kwake waliokuja kumtembelea wakati tuko na shekhe wetu Shekhe Abdul Qadir Muhammad Al-Ahdali.
Mashekhe kutoka Kenya na waliokuwa wametoka Zanzibar walifika nyumbani kwake. Alikuwa anaipenda elimu na alikuwa anapenda wanawachuoni, na alikuwa anaisapoti dawa ya Kiislamu. Miongoni mwa kuisapoti dawa ni kusapoti taasisi za Kiislamu, kama ilivyokuwa yeye alikuwa ni mlezi mkuu wa taasisi yetu kongwe, taasisi ya Al-Hikma Foundation, na ni moja ya watu ambao walikuwa wanaipenda Qur'an. Sheikh anasema miongoni mwa mambo aliyokuwa anayo, siku moja akiongea na Sheikh anasema aliwahi mwambia, mimi sikuwa napata usingizi wakati nikiwa ni rais, lakini nilikuja kupata usingizi pale nilipo staafu rais. Sasa hapo ndo nikapata nini? Usingizi. Kwa maana yalikuwa yanamhangaisha mambo ya raia wake, yalikuwa yanamkosesha usingizi mambo ya wananchi, yalikuwa yanampotezea usingizi halali, kwa kuwa alikuwa ana jukumu zito la kuhangaikia taifa. Hili hawezi kulifanya wala hawezi kuwa nalo mtu isipokuwa ni yule ambaye anahisi ana majukumu juu yake na ataenda kuulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa mambo ambayo ameweza kuyafanya kwa kusimamia kwake dawa, kwa kuisapoti dawa ya dini ya Kiislamu na Waislamu Tanzania na nchi jirani, amewahi kupatiwa zawadi na Mfalme Faisal, tunzo. Aliwahi kupatiwa tunzo, na hii tunzo huwa hawapatii watu hovyo hovyo. Ni tunzo ambayo akipatiwa mtu ni mtu ambaye anaonekana ni kioo cha jamii, na ni mtu ambaye ni kweli kuna jambo amelifanya, nchi zote zinaona, sio jambo ambalo labda wanapendelewa watu fulani, la, bali wanapewa watu wenye sifa maalumu. Alipewa tunzo ya Malik Faisal kutoka katika nchi ya Saudia kama kutunzwa kwa kusapoti kwake Uislamu na nchi yake, kuisaidia kunako na dawa ya Uislamu. Lakini katika mambo ambayo ameyafanya na ikawa ni uhuru, yani wananchi wameweza kupata uhuru kwa namna zote, ni kuongeza chachu ya kuruhusu kupatikana vyama vingi, ambako mwanzo kilikuwa ni chama kimoja, lakini ilivyokuwa awamu yake akawa ni mwenye kuruhusu vyama vingi, na mmeona mabadiliko yalivyoongezeka baada ya kupatikana vyama vingi, na vipo mpaka leo hii. Na kisha shekhe akatuhusia kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na akasema tunatakiwa tumhofu Allah na tukumbuke zaidi umauti, kwani umauti ni kila mmoja atakuwa ni mwenye kupita. Kisha akamnasihi na kumshauri, kumliwaza, sio kumshauri, ni kumliwaza nani Hussein Mwinyi kwa kufiwa na baba yake na Waislamu kwa ujumla. Na kisha akataja hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kuwa yeyote ambako atahisi amefikwa na msiba, amefikwa na majonzi, amefika na kuondokewa na mtu wa muhimu, mtu wa karibu, basi ajiliwaze kwa kukumbuka kuondoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwani mtume wetu amesema yeyote ambaye anahisi amefikwa na msiba mkubwa siku yoyote ile, basi ajikumbushe kwa kuondoka kwangu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hii ni ujumbe kwa kila mwanafamilia, kwa kila aliye karibu na mzee wetu Mzee Mwinyi. Hakika anatakiwa akumbuke kwa kuondoka mzee huyu, basi si yeye tu, bali ameondoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema afa immitta afahumul khalidun, ikiwa wewe utakufa wewe Muhammad, je, wao watakaobakia wataishi milele? La shaka ni kwamba hakuna atakayeishi milele, bali atakuwa ni mwenye kuondoka. Na kuondoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama yatupa picha kwamba wote tutakuwa ni wenye kuondoka na hakuna ambaye atakayebakia katika hii dunia akaishi milele. Kwa hiyo amemliwaza Rais Hussein Mwinyi kwa kuondokewa na mzazi wake kipenzi na kuondokewa na mzee ambaye alikuwa ni kipenzi cha watu, familia, kama mlivyosikia wakati anaelezea, ni baba na ni kiongozi na ni mwalimu na ni mlezi na ni mwenye wajukuu, mwenye watoto, kiasi ambacho kila mmoja alikuwa anampa nafasi yake Na kila mmoja alikuwa anahisi ana nafasi akiwa na yule mzee. Kwa hayo yote Sheikh amemliwaza kwa kumwambia Mtume Muhammad ameondoka, basi tujiliwaze ikiwa mtume ambayo ndio rahmatan lil alamin, rahma kwa walimwengu wote ameondoka, basi yeyote akiwa na nafasi ya juu yeyote atakuwa ni mwenye kutoweka katika hii dunia. Tunachotakiwa kukifanya, kukisema, tusiseme isipokuwa kile anachokiridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tunatakiwa tumuombee dua na maghfira huko aendako, Allah aweze kumpokea vizuri, na sisi tujiandae na hii safari, kwani kila mmoja wetu atakuwa ni mwenye kuiendea. Itakuwa ni kituko, unafahamu unaelekea safari fulani, lakini ukawa huna maandalizi yoyote wala haujali chochote katika hiyo safari unakoelekea. Tunachotakiwa kwetu sisi, kama alivyotukumbusha Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukithirishe kuukumbuka umauti. Kukithirisha kwetu kuukumbuka umauti mara kwa mara, kwanza itatufanya tunyenyekee, na tutakapokuwa tumenyenyekea tutakuwa na hofu ya kufanya yaliyokuwa mazuri, na tutakuwa na hofu ya kuacha yaliyokuwa mabaya, na tutajikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala nyakati zote, hatutoghafilika, tutakuwa tunakumbuka, na pia tutajiandaa vilivyo na tutapokelewa na Allah vizuri kama tutakuwa na maandalizi mazuri. Na Allah atupe taufiki kuwa ni katika wale waja ambao ni wenye kusikia maneno na kuyafanyia kazi, na yale yaliyokuwa mabaya wanayaacha, yaliyokuwa mazuri wanayachukua, na kukimbilia katika milango ya kheri na kukimbia kuepuka mambo maovu na machafu. Nasalullaha jalla wa ala an yuriyana alhaqa haqa wa yarzuqana ittiba'ahu wa an yuriyana albatila batila wa yarzuqna ijtinabahu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat, al muslimina wal muslimat, al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ati anfusana taqwaha zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha maulaha. Allahumma ashfi mardana wa marda almuslimin. Allahumma ashfi mardana wa marda almuslimin. Allahumma in kana rizquna fi as-samaa faanzilhu lana, wa in kana fil ardi faakhrijhu lana, wa in kana ba'idan faqarribhu lana, wa in kana qariban fayassirhu lana, wa in kana qalilan fakaththirhu lana ya rabbal alamin. Allahumma aslih lana fi awladina wa azwajina wa dhurriyyatina wa kullu shay'in indana. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.